Mwanamichezo, hali gani? Ninayo furaha tena kukukaribisha ndani ya kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram, mimi nikiwa ni Super Diego Nixon Bon. Asante sana wewe ambaye unatenga muda wako kuangazia yale yanayohusu michezo, na mimi nikiwa ndiye muongoza njia, wacha nikupitishe kwenye medani za michezo kitaifa. Kwa kujuza tu ni kwamba nikukumbushe kwamba Simba wako ndani ya Dubai, wamekita kambi huko kuhakikisha kwamba wanajiweka sawa, wanajifua kuelekea kwenye michuano ambayo inawakabili. Tunaizungumzia ligi kuu soka Tanzania bara, alikadhalika michuano ya kimataifa barani Afrika, klabu bingwa barani Afrika, alikadhalika kombe la FA ambao Simba pia wanashiriki. Simba kwa hivi sasa wako chini ya kocha mpya Roberto Oliveira, Mbrazili huyu ambaye wanasimba wengi wanatazamia makubwa sana kutoka kwake. Huyu ni moja kati ya makocha ambao wamefanya makubwa kwenye soka la Afrika, alikadhalika makubwa ndani ya soka letu hapa Afrika Mashariki na Kati, akihudumu ndani ya Rayon kutoka Rwanda, alikadhalika akihudumu ndani ya Vipers United kutoka Uganda, na kwa hivi sasa akihudumu ndani ya Simba. Yes, Simba yuko Dubai na nyota wakiwa wanaendelea na mazoezi. Kuna ambao tumeweza kuwashuhudia wakirejea kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu. Namzungumzia Peter Banda, nyota huyu kutoka timu ya taifa ya Malawi ambaye amekuwa nje kwa majeruhi kwa muda mrefu sasa, lakini kuelekea kwenye kambi ya Dubai aliweza kuongozana na timu na tumeweza kumuona akirejea kufanya mazoezi mepesi ya kutafuta utimamu, kuweza kurejea kwenye mazoezi ya timu kufanya mazoezi pamoja na nyota wenzio wanaunda kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi. Pia tumemuona Moses Phiri Pili, Mzambia huyu ambaye ndiye kinara wa mabao ndani ya Simba Sports Club kwa msimu huu, ikiwa msimu bado unaendelea. Yes, akiwa anafukuzana na John Raphael Bocco ambaye hat-trick kwake msimu huu si jambo la kupepesa, amekuwa akijipigia tu kwa kadri anapopata nafasi. Yes, na nikujuza tu kwamba Moses Phiri anarejea kutokea kwenye mechi ambayo aliicheza dhidi ya Kagera Sugar ndani ya uwanja wa Kaitaba, ambapo alipata majeraha yaliyokuwa anamweka nje kwa muda mrefu na hatujaweza kumuona kwa muda sasa kwenye viwanja vya soka, lakini kwenye kambi hii inaendelea ndani ya Dubai makubwa yanatazamiwa kutoka kwake, ambapo ameonekana akiwa pamoja na nyota wanaonda kikosi hiko. Je, anarejea kwenye utimamu wake na itamchukua muda gani kuweza kumuona tena kwenye nyasi akiitumikia timu ya Simba Sports Club? Ni kusubiri na kuona kwa wakati huu ambapo Chama ndiye kinara wa assist na akichukua mchezaji bora wa mwezi Disemba, kadhalika akichukua sambamba pamoja na kocha wake Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene. Juma Mgunda akichukua kocha bora wa mwezi Disemba, Chama akichukua mchezaji bora wa mwezi Disemba. Na nikujuze tu, Chama peke yake ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara peke yake ametoa assist 5 ndani ya mwezi Disemba. Ni kiwango cha juu zaidi cha assist kuwahi kutolewa na mchezaji mmoja kwenye ligi yetu ya Tanzania bara, na hii ni kwa msimu huu wa 2022 2023, akiwa amecheza michezo mitano pekee, jumla ya dakika 450, magoli aliyofunga ni magoli mawili na assist ni assist 5. Hakika Chama anastahili kwa wakati huu ambapo amechukua tuzo ya mchezaji bora wa klabu ya Simba, alikadhalika anachukua tuzo ya ligi kuu ya mchezaji bora wa ligi mwezi huu Disemba ambao umeisha, na hivi sasa tupo kwenye mwaka mwingine 2023, tunatafuta mchezaji mwingine nyota ambaye ataweza kutuonyesha makali yake na kutoa tuzo ya mchezaji bora mwezi Januari. Itakuwaje? Ni kusubiri na kuona updates juu ya kile kinachoendelea ndani ya Dubai. Tutaendelea kukuangushia mdogo mdogo kwa kadri ambavyo zitakuwa zinatufikia nasi kukusogezea hapo. Ayoma Media ni kituo ambacho kinakuhakikisha kwamba hupitwi na kile ambacho kinahusu michezo, iwe ni ndani ama nje ya Tanzania, medani za kitaifa na kimataifa. Na kwa sasa tukiangazia zaidi hizo za kitaifa, ni hivyo ambavyo nimekufikishia hapo kuhusiana na kambi inayoendelea ndani ya Dubai. Yes, kikubwa ambacho nimekusogezea ni hiyo kuhusiana na kambi ya Simba ndani ya Dubai.
Ambapo tayari mazoezi yanaendelea chini ya kocha mpya Roberto Oliveira kwa kijifua kuhakikisha kwamba wanarejea kwenye makali yao kabla ya kuja kupapatuana na michuano ya klabu bingwa na ligi kuu soka Tanzania bara na michuano yote ambayo wanashiriki. Mimi ni Super Diego ambaye nakufikishia hizi hapo ulipo. Karibu sana na karibu tena ndani ya kurasa zetu pendwa.